In conclusion, that we are looking at this in totality as the National Police Service.
Tukielekea hadi kule kaunti ya Wajir sasa, ni kwamba huku uchaguzi mkuu wa 2027 ukikaribia, viongozi kaunti ya Wajir wamewahimiza wakazi kujisajili kama wapiga kura, wakisema ushiriki mkubwa katika mchakato wa kidemokrasia ni muhimu katika kuimarisha sauti ya eneo hilo katika masuala ya kitaifa. Akizungumza baada ya kuidhinishwa na ukoo wa Mantaan, mgombea wa gavana Yahya Dahiye aliwahimiza wakazi kujisajili kama wapiga kura, akisema idadi kubwa ya wapiga kura itasaidia kuimarisha ushawishi wa Wajir katika siasa za kitaifa kuelekea uchaguzi wa 2027. Aidha, aliwahimiza vijana wa Wajir kushiriki kikamilifu katika siasa kwa kujitosa kuwania nyadhifa, kuchaguliwa na kushiriki katika mchakato wa kufanya maamuzi.
Intaan garsaqof aadin ninka ajuura.
Young man who is aspiring to be the governor of this county, I not only wish to aspire personal political ambitions, but to inspire the young people of this country and this great nation of Kenya. Finally, we as the community of this region, we've been mocked by others because of our sheer lack of numbers in influencing the political outcomes in this country. So, as a young leader, I want to urge you to register in numbers and vote in mass in August next year, inshallah. There are those who are saying that our region is just a plain desert with few camels and gazelles here and there. But we want to turn up, get to register, take our IDs, register in numbers as we write a political statement by giving His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, a very outstanding two-term.
Tukisonga mbele ni kwamba kundi moja la utetezi wa